Lakini kikubwa katika klabu bingwa, kikubwa katika shirikisho, kikubwa katika UEFA, kwanza nyumbani kwako kupata pointi 3. Kwa namna yote utakayoweza kuitengeneza wewe, kwamba lazima pointi 3 zifanyeje?
Zipatikane
Zipatikane pointi 3. Labda mambo mengine yatakuwa mengine ya kuweza kuzungumza, lakini washukuru wachezaji, hasa Spider nimpe sifa nyingi zaidi kwamba ana uhakika kumweka golikipa namba 1 wa Tanzania katika national team, kumsubiria kujifunza kwake. Jana kuna vitu vingi kama Heshima Nuru kuweza kusoma, amesoma kwa Spider. Kuna vitu vingi amevionyesha, vitu bora kabisa. Ndio maana yule anaitwa professional goalkeeper. Sina mashaka.
kwa Pimpin Kamara.
Sina mashaka. Sina mashaka hata kidogo kwamba mtu aliyemleta alikuwa na jicho sahihi la kustahili kucheza klabu kubwa kama Simba Sports Club.
Hebu niambie hali uliokuwa nayo wakati mwamuzi anapuliza kipenga na kuonyesha kwamba hili ni tuta linafunikwa na ni faida kwa Bravos kuitumia nafasi hiyo
Ndani ya dakika 90 kama wewe mwanamchezo lazima yote utegemee utayapata. Yote ndani ya dakika 90, kwa sababu mistake goalkeeper au beki kufanya ni vitu vya kawaida kwenye mchezo. Watu wanagongana na wale ndio walikuja na mpira wa aina hiyo, na wao pia wanataka, kwa sababu Angola imepotea muda mrefu na wanataka kujirudisha pia. Kwamba namna gani wanaweza kujirudisha. Kwanza moja, wana hamasa kubwa kwamba national team yao imesha qualify kwenda AFCON. Na pia kwenye vilabu vyao walivyokuwa navyo bado wanataka kupambana kuona namna gani wataweza kusurvive. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunaziangalia ushindani. Shirikisho nilikwambia itakuwa na msisimko mkubwa zaidi. Itakuwa msisimko mkubwa zaidi.
mkubwa zaidi. Kwa nini iwe na msisimko mkubwa zaidi?
Kwa sababu kuna timu moja yenye mvuto zaidi katika bara la Afrika inayopendwa zaidi kwenye mashindano haya. Brother, jana nimeangalia kati ya Africans watu waliwasha TV mapema saa 10 kuangalia mechi kwanza ya Simba Sports Club. Na kweli watu wameenjoy, wamestarehe.
Takwimu zisizo rasmi sasa hizo ambazo wewe unazitoa hapa sasa.
Shida yako wao wafuatilii, shida yako wewe unakaa sehemu moja kutafuta habari, kutohabarisha na hapo kuwapa vitu vinavyojiri katika uwanja wa Taifa. Lakini sisi tunakana kutafuta ile takwimu, tayari yote tunayapata.
Yaani klabu bingwa umeiacha, walioko kule umewasahau, ila umeona wenye yake
Kwa sababu watu wanajua kwamba kule kuna Al Ahly ndio mwenye mvuto kama Simba Sports Club, huku kuna Simba Sports wamegawana. Kwa hiyo upande ule upo, lakini upande wanaotazama sana. Kwa hata jana ungeweza kuwasikiliza wachambuzi baada ya game ya nini wale kundi la Simba and Fox pamoja na Constantino wale. Baada ya kuisha, wachambuzi wakawa wanajaribu nchi mbalimbali kusema kwamba Simba Sports Club kama hataweza kuchukua kombe hiki cha shirikisho mwaka 2025 hatachukua tena.
wachambuzi hao
Hatachukua tena. Sababu tayari maji yanaanza sana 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 brother, ukishakuwa katika poti 1 watu lazima wakutazame, kwa sababu wewe miongoni mwa mtu anayetakiwa kuchukua ubingwa ni wewe.
fikiria sana hatari sana.
Kwa hiyo mimi nishukuru tu kwamba namna gani mwalimu alivyoweza kutengeneza timu yetu, namna gani azidi kuitengeneza, kwa sababu hii tupo ndani ya surprise kwamba mategemeo tuliyokuwa nayo yalikuwa ya mwakani, lakini ameturudisha ghafla kwenye mawazo kwamba sasa sisi tunaweza kujitanua.
Vipi kuhusu nafasi ambazo zimepatikana na zimeshindwa kutumika?
Ni jambo la kawaida kwenye mpira Jafet. Ni jambo la kawaida kwenye mpira, inatokea duniani kote. Tunaona kwamba against goalkeeper na striker na anashindwa, lakini tunaangalia tu kwamba ni namna gani Simba alikuwa anaweza kutengeneza zile nafasi. Ni namna gani Simba alikuwa anaweza kutengeneza nafasi na kuweza kulifikia lile goli, ni namna gani alikuwa anaweza kuweza kujilinda na kuweza kupata alama tatu. Ama mambo ya kukosa nafasi Jafet yanatokea duniani kote, tunaona. Wachezaji wakubwa kabisa duniani tunaona watu mmeinuka, lakini anakwenda anakosa. Hali ya kawaida, lakini kikubwa ni namna gani ulivyopata alama tatu. Basi mambo mengine
Dua yako iliambatana na wimbo wa taifa wa Tanzania, Mungu ibariki Afrika, kwa Florent Ibenge kuondoka na alama tatu. Umefurahi zaidi mara baada ya kuona kwamba Young Africans wanapoteza mchezo ambao walikuwa wanahitaji alama tatu kuianza safari yao vyema hatua ya makundi klabu bingwa Afrika?
msitaki kupata dhambi kwa Mungu. Nikisema sijafurahi nitakuwa namuongopea Mwenyezi Mungu, wakati Mwenyezi Mungu anajua nimefurahi sana na nilikuahidi. Nimefurahi mno. Nimefurahi mno.
Abduli yuko wapi Abduli?
Unajua Abdul mwenyewe. Kwa nini nimefurahi? Unajua sisi tunaleta siasa sana kwenye mpira. Sisi tumekuwa watu wa porojo sana kwenye mpira. Kufuata misingi sahihi ya mpira tunaacha. Jafeti Gamondi amepeleka ripoti kwa viongozi wa Yanga kwenye usajili. Jamani, nina beki tatu. Mimi na beki tatu tu.
Nina Baka, nina Jobu na Mwamnyeto.
Job.
Hivi imetokea bahati mbaya hawa wachezaji wakapata kadi au wakapata injury, ni nani mbadala? Nipeni beki, kwa sababu timu ni ya injinia. Na wameshaanza maandamano, injinia hamtaki. Hamtaki tena injinia.
Wapi hapo tena?
Wanasema amekuwa Mungu mtu, anachoamua yeye katika Yanga lazima kinafanyika. Gamondi anakwenda kumwambia unakwenda kuniletea Baleke, unakwenda kuniletea Chama, unakwenda kuniletea Dube, si mahitaji yangu. Mimi nahitaji safu ya nyuma, safu ya ulinzi.
Ya ulinzi.
Ikitokea katika mpira hii ligi tuna klabu bingwa, tuna ligi ya NBC, inakuwaje?
Na shirikisho ya ndani pia tunayo.
Anakwenda Azam, anakwenda kuweka chuma, mtu anachukua kadi nyekundu, huyu ana kadi za njano. Tunakwenda na Tabora, Yanga anakwenda kufa goli 3. Unamwambia mwalimu njoo kwenye kikao tuongee. Ungekuwa Jafet tutaenda?
Asiwezi.
Ndio kilichomuondoa Gamondi, alikataa kwenda, akamwambia nakuja kueleza nini wakati ripoti mnayo nisha wapeni. Haya niliwaeleza mapema, yametokea.
Kwa kumbe sababu ilikuwa hivyo. Unajua na Yanga wanatafuta sababu kwa nini ameondoka.
Hakuna sasa kitakwimu Gamondi unamuondoa kwa sababu gani Yanga? Kakupeleka group stage, kakupa ubingwa, timu bado iko katika nafasi ya pili kwenye NBC. Unamtoaje mwalimu? Kwa hiyo Gamondi anaonekana utovu wa nidhamu kwa sababu kamkatalia injinia, anajua injinia hii habari ikitoka nitazalilika. Ripoti nimepewa, alafu leo unaniita kwenye kikao nije niongee, nakuja kuongea kitu gani? Ripoti unayo. Yaani niliyokueleza ndio imetokea leo. Kwa hiyo mimi kama nikuita kwenye mkutano kasome ripoti yangu. Mwanaume kaenda kumuondoa. Anakwenda kumuondoa na mleta mwalimu ambaye hajui chochote, bora mimi Masatu na unafuu kuliko yule mwalimu aliyekuja. Ana njaa kubwa sana. Blaza, unakuwa no.
Usikose heshima anakuzidi taaluma, anakuzidi
Ramos mimi na unafuu labda kwa sababu ya rangi yake. Jana kavaa suti kwa ajili ya kutaka kushangilia goli, wakati juzi kushangilia magoli wakati timu haija train. Umekuja kwenye timu mpya inakaribiwa na mashindano ya ndani ya nchi ya ligi. Inakwenda kwenye klabu bingwa barani Afrika. Unakuja kuleta leo. Kitu kipi kinachotaka kufanyike? Tafuta hata mechi ya mitaani uone wachezaji ya friend match, uone wachezaji alifanya.
akufanya
Wachezaji anajua uwezo huo ukoje.
anajua kwa kutazama.
Wametoka Yanga kupoteza mechi mbili mfululizo. Hawa wachezaji akili yao iko vizuri? Mwalimu kafanya hilo? Au Yanga hakumwambia mwalimu kumpa ripoti kwamba timu yetu imefungwa mechi mbili mfululizo, hawa wachezaji hawako vizuri, tunafanyaje mwalimu? Alimpa ripoti?
Ripoti lazima apewe, hakuna
Hasa kama alipewa hakufanya, alivaa suti ya nini kwenda kushangilia, kufunga tai kwenda kwenye timu ambayo ni mbovu, hakuiandaa? Alienda kufanya nini?
kutimiza majukumu yake
Kwa sababu angejua kuna mwalimu msaidizi Yanga angebaki, kulikuwa na unafuu. Ndio maana injinia watu wanaanza kumwambia kwamba wewe unaleta mtu wako haufai. Angemwacha mwalimu msaidizi. Bwana angekuja kumuongoza mwalimu mgeni. Angekaa jukwaani akimwambia acha mwalimu msaidizi afanye kazi yake, mimi nione.
afanye kazi yake.
Kwa sababu umekuja kwenye timu ndani ya wiki mbili, hata friend match umeshindwa kuita.
Kwa kupotea Young Africans kupoteza mchezo ule, lawama hasa zinaelekea
Ni injinia na mwalimu wake. Wala ili wala wote ili wana Yanga walizungumza kwa mapana kwamba kati ya mwalimu na injinia. Kwa nini kumpa ripoti kwamba sisi tumetoka kupoteza mechi mbili mfululizo, wachezaji wetu hawako vizuri. Mwalimu unatusaidiaje katika hili? Mwalimu angeita friend match, hata angetuomba sio tu stesheni ili aone wachezaji wa Yanga namna gani walivyo. Lakini maskini wa Mungu na yeye anakwenda anaenda kitambaa cheupe na wachezaji wake naye.
Ramo au nani?
Kumbe wanafanyaje?
Kitambaa cheupe tena.
Sasa akafanyaje? Ndio kwenye starehe anapokwenda wachezaji wake, sasa utampeleka wapi?
Walienda
Blaza, Yanga wanajaribu kutumia nguvu zaidi kuweza kuitoa Simba, lakini haiwezekani. Simba kaweka mizizi sahihi na mfundishe ni sahihi ya mpira wa miguu Tanzania. Simba kumtoa alipo ni ngumu, kwa sababu ndivyo Simba alivyoumbwa, ndivyo alivyozaliwa. Huwezi kumuondoa mwalimu katikati ya mashindano makubwa nayo. Wangesubiri dirisha dogo, kulikuwa na ubaya gani?
wakaenda na huyu waliokuwa naye.
Wangeenda na Gamondi mpaka dirisha dogo linafika, namwambia ndugu yangu, basi wewe nenda Argentina au tafuta mtu mwingine.
Kwa mwelekeo ambao ulikuwa unautazama wa matokeo ambayo alikuwa anapata Miguel Gamondi, pengine labda unadhani walikuwa na wasiwasi wa kutokufikia mafanikio ambayo walikuwa wanahitaji kuyafikia kwa msimu huu?
Mengine tuweze kuyasema sana ndani ya media, lakini timu ya Yanga wameharibu wenyewe na hili itawagharimu sana. Itakuwa Yanga sasa hivi ni kufukuza timu nzima waanze upya. Lakini kwa kawaida kuitengeneza ile irudi kwenye chati ile ni ngumu sana brother. Ni ngumu Sana.
Kuna jamaa mmoja mitandaoni huko anaonekana akinong'ona kwamba anawadai na kama hawatomlipa basi
Ni ngumu. Hiyo ni kazi yao. Lakini kikubwa zaidi nikwambie Jafeti, sisi nitawastua eti nitawastua ni waache nisitoe kodi.
nini hicho ambacho unataka kuwashtua?
Narudia tena. Narudia tena. Niache.
Kaka, jirani yako yule unaacha angamie.
Lakini ngoja ni wamenikataza, ngoja niache huko. Lakini brother, acha niitoe kodi.
Uvumilivu
Umenishinda. Acha nitoe kodi.
umeshindwa kugandisha.
Na ninavyojua hawawezi. Brother, mafanikio yote ya Yanga yamepelekwa na Haji Manara. Msikize mimi nakwambia.
Kivipi?
Haji Manara amekwenda kupeleka, yani kupeleka taaluma yake ndani ya Yanga, wakaona Haji Manara kamaliza, ngoja tumtoe Haji. Wamemtoa Haji, wanaanza kurudi walikotoka.
Yaani taaluma ya Haji kwenye mafanikio ya Young Africa inahusika vipi mzee Masatu?
Ndio Yanga Haji anakwenda Yanga anabeba ubingwa. Yanga anakwenda kucheza fainali ya shirikisho. Yanga amerudi amekwenda kucheza robo. Yanga amekwenda kucheza ubingwa. Kaona sasa Haji kamaliza. Mwalimu yote wa karate afundishi staili zote zikaisha. Anajua mwalimu anaweza akageuka. Lazima baki staili yake moja kujilinda. Sasa Haji akamwambia, niliwaeleza amejua nimefika mwisho. Sasa naishia hapa na kata namba. So niambia
Yaani kwamba msaada wake ilikuwa ni kuhamisha kodi zile alizokuwa anazifahamu kutoka Simba au ni
Haji ni mtu wa mpira, Haji ni mtu wa mpira. Angalia hata slogan yake. Sawa? Do or die.